Crazy Rocket now available on PMBet.
Sasa hizi nishike wapi? Oya kamanda, angalia wale kusogea mbele. Sasa muone baba amekuja sinema.
Wa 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 tuna test. A imo. A imo. Wana Simba. Wana Simba. Wana Simba. Ubaya. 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 Simba. Simba. Asanteni sana wana Makumbusho. Asanteni sana wana Simba. Asanteni sana familia. Weka maiki sawa sawa, watu waisikie mashine.
Rudi nyuma kidogo. Rudi nyuma kidogo hivi, tugeukie huku, tugeukie huku. Tugeukie huku. Sogeni huku. Wanasema hapo hapo.
Ndugu zangu wana Makumbusho, kwanza samahanini, nimechelewa kidogo, nilipata hitilafu kidogo barabarani, lakini nikasema lazima niende nikaungane na wanasimba wenzangu, na baada ya kuona gari itanichelewesha ikabidi nichukue bodaboda.
Awote.
Nikawa nimeshikilia roho namna hii, bodaboda akiovertake na baba, sina haraka, tutafika tu Makumbusho, tutawakuta. Hatimaye tumefika salama na mashine iko hapa kwa ajili ya kuzungumza na watu wa Makumbusho. Kwanza nianze kwa kuwapongeza viongozi wa tawi hili kwa juhudi zenu ambazo mmezifanya na hatimaye kuanzisha tawi hili hapa stendi ya Makumbusho. Sogeza maiki
Awote.
watu wasikie. Hii ni stendi kubwa sana.
Ya wilaya.
Haiwezekani stendi kubwa kama hii haina tawi la Simba. Kwa hiyo viongozi, juhudi ambazo mmezifanya ni juhudi za maana mno kuhakikisha kwamba mnaanzisha tawi katika stendi ya Makumbusho. Kwa hiyo hivi sasa tunaposema Makumbusho hatumaanishi tu eneo maarufu la kuuza smartphone, tunamaanisha vile vile Makumbusho ni sehemu yenye tawi kubwa la Simba Sports Club. Hii ni hatua ya kwanza, na tumekuja hapa kwa ajili ya kutengeneza hamasa ili sasa tuje tuzindue rasmi tawi letu la Simba Makumbusho. Kwa hiyo viongozi, fanyeni mchakato wa haraka haraka, mkamilishe michakato yote, tuje tufanye uzinduzi mkubwa wa tawi la Simba Makumbusho. Na siku hiyo ya kuja kuzindua tawi rasmi hapa, tunachukua kibali halmashauri, tunafunga hii stendi, madaladala yote yataishia huku barabarani. Simba Sports Club tunafanya balaa letu hapa,
Umepigaje hapo?
na hilo linawezekana sana. Kwa hiyo madereva wa daladala na makondakta mnisikie kabisa, siku mtakayosikia tawi la Simba Makumbusho linazinduliwa, tafuteni pa kupakia abiria, mnyama atakuwa na shughuli yake hapa.
Umepigaje hapo?
Kwa hiyo tutafanya shughuli kubwa, tutafanya balaa kubwa la kuja kuzindua tawi la Simba Makumbusho. Na kwa nini shughuli kubwa? Kwa sababu hii ni stendi kubwa, ni stendi yenye hadhi kubwa, na tawi la Simba litakalozinduliwa hapa lazima liendane na hadhi ya stendi hii. Tusifungue tawi kama unafungua shule ya Nasar. Fungua tawi kila mtu ajue ya kwamba tawi la Simba limefunguliwa mahala fulani.
Wote.
Kwa hiyo viongozi jiandaeni, na mchuzi wa mbwa unanywewa wa moto. Kwa hiyo wakati huu wana Simba wamechachuka, ndio muda mzuri wa kufungua tawi letu la Simba Makumbusho, ubaya ubwela. Baada ya kusema haya, ndugu zanguni, mbele yetu tuna jambo kubwa vibaya mno, nalo si jingine ni Simba Day. Nichukue nafasi hii kuwaalika ndugu zangu wa Simba Makumbusho tarehe 3 ya mwezi wa 8, madaladala tunayo kodini hapa, njoeni Benjamin Mkapa, twende kwa pamoja tukashiriki tamasha la Simba Day. Hili ndiyo tamasha mama la soka barani Afrika, ngazi ya klabu. Kwenye vilabu vyote vilivyopo barani Afrika, timu pekee ya kwanza kuwa na tamasha lake maalum, kuwa na siku yake maalum ni Simba Sports Club. Mengine yote unayoyaona haya yamezaliwa mgongoni mwa Simba Day, na ndio maana unayaona matamasha yao yanakwenda kwa kusuasua, unayaona matamasha yao yamepooza, matamasha yao yamedoda kama hakika ya mtoto wa siku 7. Lakini Simba Day ndiyo tamasha mama, sio tu Tanzania, ni barani Afrika. Na Simba Day ndiyo tamasha kubwa duniani, ukitoa kombe la dunia, ukitoa Euro, ukitoa Copa America, ukitoa AFCON, tamasha jingine kubwa la tano kwa ukubwa duniani ni Simba Day. Unataka ndo hivyo, hautaki ndo hivyo, na ndio ubaya ubwela. Kwa hiyo ndugu zanguni, itakuwa ni fedheha mno Simba Day inafanyika Benjamin Mkapa, alafu wewe umekaa hapa Makumbusho, hauendi uwanjani siku hiyo. Kila mwana Simba ahakikishe ya kwamba siku hiyo anakuja, anahudhuria na anashiriki tamasha la Simba Day. Na tamasha letu hatulifanyi kwa mazoea mazoea, kila mwaka tunaliongezea thamani, kila mwaka linakuwa na ubunifu wake. Simba Day ya kwanza ya Hassan Dalali 2009 ni tofauti kabisa na Simba Day ya sasa ya 2024. Mambo mengi makubwa na mazuri yamefanyika kuhakikisha kwamba tunakuwa na tamasha bora, tunakuwa na tamasha zuri, tunakuwa na tamasha la mfano, tunakuwa na tamasha la kuigwa. Kwa hiyo mwana Simba, hakikisha tarehe 3 ya mwezi wa 8 unahudhuria na kushiriki kwenye tamasha la Simba Day. Umechoka? Uko sawa sawa?
Una mistake kidogo.
Kama umechoka tukupe more energy pale ushtue kidogo. Mimi ndio kwanza nimeanza.
Tuendelee baba, tuendelee.
Kwa hiyo kama unategemea nitamaliza, bado
Hili ndo bata la Ijumaa.
sijamzungumzia Augustine Okejepha. Hii ndio kwanza tunaizungumzia Simba Day. Hatujamzungumzia Jean Charles Ahoua.
Umepigaje hapo?
Kwa hapa ndo kwanza tunashtua shtua tu. Kwa hiyo ndugu zanguni, tamasha hili la Simba Day, kama hujawahi kwenda kwenye tamasha la Simba Day, hakikisha mwaka huu unatoa ushamba na wewe Unahudhuria kwenye tamasha la Simba Day. Kama umeshawahi kwenda kwenye Simba Day, unaelewa kitu gani namaanisha hapa. Raha tunazozipata wanasimba wenzio tukiwa kwenye tamasha hili hazina mfano wake na hazielezeki. Sasa usikubali kila siku ukawa mtu wa kuhadithiwa. Hakikisha na wewe safari hii unakwenda kushiriki, unakwenda kuhudhuria tamasha la Simba Day. King Faida, hebu nipe Simba Day yo mwenzenu umewadia.
We Simba Day, mwanangu imewadia Simba Day. Haya Simba Day. Haya tarehe 3 uje uone tulasajili tarehe 3 uje. Haya tarehe 3 uje. Haya Simba Day. Simba Day. Haya tarehe 3 uje uone tulasajili tarehe 3 uje. Ukicheza kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Sasa hizo raha huwa zinapatikana Simba Day. Tafsiri yake ni kwamba ukikosekana umekosa raha ya dunia hii, na raha ya dunia hii ni wewe mwana Simba kwenda kushiriki tamasha la Simba Day. Lakini kabla ya Simba Day tunakuwa na wiki ya Simba. Wiki ya Simba safari hii itazinduliwa rasmi tarehe 24. Sogeza mic watu wasikie. Wiki ya Simba safari hii itazinduliwa tarehe 24 ya mwezi huu wa 7 mkoani Morogoro. Kwa hiyo tutaondoka hapa Dar es Salaam tarehe 24 na treni ya Joshua Mutale kwa maana SGR, tunakwenda Morogoro kwenda kuzindua wiki ya Simba.
Umepigaje hapo?
Tunakwenda kufanya uzinduzi Morogoro ili kuendelea kuitanua Simba Day, ili kuendelea kuwafikia wanasimba wengi, ili kuendelea kumpa thamani kila mwanasimba. Na niwahakikishie tu ndugu zangu wanasimba wa Makumbusho, uzinduzi wa Simba Day utakaofanyika Morogoro
Umepigaje hapo?
ni uzinduzi mkubwa, ni uzinduzi wa kishindo, ni uzinduzi wa balaa, ni uzinduzi wa ubaya ubwela. Morogoro nzima itasimama siku hiyo kupisha uzinduzi wa Simba Day pale Morogoro stendi ya zamani. Tunakwenda kufanya balaa kubwa, tunakwenda kufanya uzinduzi wa kishindo, tunakwenda kuitikisa Morogoro, tunakwenda kuiteka Morogoro, kuhakikisha kwamba Morogoro nzima inakuwa nyekundu siku hiyo katika kuzindua na kufanya uzinduzi wa wiki ya Simba. Mwana Simba yeyote ambaye anahitaji kuungana nasi kwenda Makumbusho anakaribishwa. Tarehe 24 tukutane stesheni, tupande SGR, twende Morogoro, twende tukafanye uzinduzi wa wiki ya Simba. Tunakuwa na matukio mengi, tunakuwa na matukio ya kiburudani, lakini tunakuwa na matukio ya kijamii. Kwa hiyo wanasimba wa Makumbusho, nanyi hapa mnatakiwa kufanya shughuli za kijamii, kwa maana kwenda kutoa misaada kwa watoto yatima, kwenda kutoa misaada kwa wajane na wazee, kwenda kutoa misaada hospitalini. Chochote mtakachokiona kina faida kwa jamii yenu hii ya Makumbusho, nendeni mkafanye. Mkishindwa sana, fanyeni hata usafi hapo kwenye soko la Makumbusho, ili mradi jamii yenu inufaike na nyinyi kuwa Simba Sports Club. Hakikisheni tutakapotangaza uzinduzi wa wiki ya Simba tarehe 24 rasmi, na nyinyi muwe na shughuli zenu za kijamii za kufanya katika eneo lenu hili, ili mradi na nyinyi mpate nafasi ya kurudisha kwa jamii. Mkiweza kutoa damu ni jambo la maana sana.
Chochote ambacho mtajaliwa fanyeni kwa ajili ya jamii yenu.
Piga kofi moja kwa baba yake, makofi mawili kwa Mo.
Hii timu ya Simba ni timu ya burudani, ni timu ya kutupa raha, na ndio maana mmeandaa tukio kama hili. Ni tukio la watu kupata raha tu, ni tukio la watu kufurahia tu, ni tukio la watu kuenjoy Simba yao. Kuwa Simba ni neema kubwa mno. Kuwa Simba ni jambo la baraka mno. Kuwa Simba ni jambo la kumshukuru Mungu. Hii ndio timu pekee ambayo haijaibiwa. Kuna timu watu wameiba timu ya watu. Simba Sports Club ndio timu pekee ambayo haijaibiwa. Yaani wana Simba, hii ndiyo mali yetu. Lakini kuna timu hapa mjini kesi yao iko mahakamani, timu imeibiwa. Wewe huoni hatari? Watu hawana haya mpaka wanaiba timu ya watu. Waogopeni sana watu. Kama mtu anaweza kuiba timu ya watu, huyo mtu hatari sana. Lakini kurujuani itafanya kazi, timu ya watu itarudi. Na mzee Dalali, hakikisha unamsaidia mzee mwenzako, mzee Magoma, apate haki yake. Ile timu ni yake. Wahuni wamemwibia. Hatuwezi kukubali uhaini. Ndugu zanguni, jambo la msingi hapa, tarehe 3 tunakwenda kuona silaha zetu za moto. Tarehe 3 tunakwenda kuona wachezaji wetu wapya msimu huu. Tarehe 3 tunakwenda kushuhudia mashine za Simba Sports Club. Ndugu zanguni, mwaka huu tumefanya usajili wa kufuru. Mwaka huu tumefanya usajili wa maana mno. Mwaka huu tumefanya usajili wa kiwango cha hali ya juu mno. Kwa ufupi ni kwamba tumesajili timu ya kwenda kucheza UEFA. Aina ya wachezaji tuliokuwa nao ni wachezaji wa balaa mno, ni wachezaji wa kiwango cha hatari mno, ni wachezaji ambao wanakwenda kuitafuta rekodi ya mzee Hassan Dalali ya Simba kumaliza ligi na kuchukua ubingwa pasina kupoteza hata mchezo mmoja. Aina ya wachezaji tuliokuwa nao Simba Sports msimu huu ni wachezaji ambao wanakwenda kutufuta machozi, ni wachezaji ambao wanakwenda kutuondolea mateso ambao tumekuwa nayo misimu mitatu, ni wachezaji ambao wanakwenda kurejesha heshima ya mnyama, na ndiyo maana tunasema mwaka huu ubaya ubaya ubwela, udugu mala. Mwaka huu tunakwenda kufanya balaa kubwa. Maandalizi ambayo yanafanyika pale nchini Misri ni maandalizi kabambe na bab kubwa mno, ni maandalizi ya kiwango cha hali ya juu mno, na wachezaji tuliokuwa nao ni wachezaji wa maana kweli kweli, kuanzia umri wao kuja kwenye viwango vyao, ni wachezaji ambao wanakwenda kutupa Simba mafanikio makubwa mno. Timu yetu hatujajaza wachezaji wazee kama watumishi ama hatujajaza wachezaji wazee kama wazee wa baraza la usuluhishi la mahakama kuu. Simba Sports Club tumejaza wachezaji, kwanza ndio umri sahihi wa kucheza mpira, miaka 21, 22, 23, 24. Mzee sana kwenye timu yetu ni Muzamiru Yasin, ana 24 na nusu. Waliobaki wote ni watoto wachanga wachanga, umri sahihi wa kucheza mpira. Wachezaji tuliokuwa nao wana uwezo wa kucheza siku 3 mfululizo bila kuchoka wala kunywa maji, kwa sababu umri unawaruhusu. Haiwezekani una timu ya wachezaji wazee kama madereva wa malori. Simba Sports Club tuna wachezaji ambao ndio umri sahihi wa kucheza mpira. Wakisha staafu Simba Sports, wakitimisha miaka 37 ndio tunawaachia wanakwenda nyuma mwiko.
Simba ina ngoja begani nitombe. Aya Simba hii.
Na yote haya yataonekana tarehe 3 ya mwezi wa 8, na balaa kubwa zaidi litaonekana tarehe 8 ya mwezi wa 8. Kwanza tarehe 8 ya mwezi wa 8 Hassan Dalali atakuja kuambia siri yake. Tarehe 8 ya mwezi wa 8 ndiyo siku ya Simba Day kiasili. Kwa ufupi ni kwamba tarehe 8 ya mwezi wa 8 itakuwa ni siku ya Simba Day. Tutaamua sisi tunazika ama tunasafirisha. Sisi ndio tutakaopanga tunachemsha ama tunampika hivyo hivyo. Tarehe 8 ya mwezi wa 8 tukutane hapo. Kwa hiyo ndugu zanguni wana Simba, makumbusho, hakikisha unahudhuria kwenye Simba Day. Tukimalizana na Simba Day, nguvu kubwa tunaielekeza tarehe 8 ya mwezi wa 8 kwenda kufanya jambo ambalo tumekusudia kulifanya mwaka huu. Na ndugu zanguni niwaambie, mwaka huu ama msimu huu timu yetu tumefanya mabadiliko makubwa. Badiliko la kwanza ambalo tumelifanya ni kuhakikisha tunatengeneza umoja ndani ya timu yetu, na ndio maana unamuona Hassan Dalali yuko hapa, na hayuko hapa tu, popote walipo wana Simba, Hassan Dalali anazunguka kwenda kuzungumza na wanasimba, anazunguka kwenda kuwahamasisha wanasimba, anazunguka kwenda kuhubiri neno nguvu moja, yeye pamoja na wanasimba wenzie. Memwona hapo Ustazi Masudi, kazi kubwa ambayo wanaoifanya ni kuhakikisha wanazunguka Tanzania nzima kwenda kuhubiri neno nguvu moja. Ndugu zanguni, ili tuweze kupata mafanikio ni lazima tuishi kwenye falsafa ya nguvu moja. Lazima wote tuzungumze na kuimba neno moja, Simba Sports Club. Kama kila mtu atakuwa anazungumza lake, kama kila mtu atakuwa na ajenda yake kichwani, ni rahisi mno kupoteana. Lakini tukisimama sawa sawa wana Simba, tukaunganisha nguvu ya matawi, nguvu ya mikoa, nguvu ya kila mwana Simba, hakuna mtu yoyote anayeweza kuisumbua Simba Sports Club. Kwa hiyo ndugu zanguni, watu wewe DJ Kamaindi,
Chaji imeisha.
hii moja imezima. Wewe mnaweka betri sawa sawa. Mashine na inayo. Ukimkabidhi mic mashine ya kuongea, hakikisha betri iko full charge.
Yes.
Unaita baa mbili zitakatika tu.
We hawaamini, hawaamini. Waamini, hawaamini. Waamini, hawaamini.
Yako mengi.
Waamini, hawaamini. Waamini, hawaamini. Iko ndani ya moyo wangu mwenzako Simba.
Hebu shikia moja hiyo. Chukua moja, chukua moja hiyo.
Hawa hiyo mbona wako wengi?
Ha?
Aya usione najishaua
Pe moja sasa, kumbe ziko mbili. Moja mrudishie.
ajua yangu moyo yangu mtoto nazeka nayo. Haiko ndani ya moyo wangu, haiko ndani ya damu yangu, haiko ndani ya moyo wangu faida Simba, haiko ndani ya moyo wangu faida Simba. Mchezo kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Ndugu zanguni, tumalize na tunamaliza kwa kukukumbushana ya kwamba ili Simba ipate mafanikio, Ili Simba isonge mbele, la kwanza ni lazima wanasimba tukaungana kwa pamoja, ni lazima wanasimba tukashikamana, ni lazima wanasimba tukaheshimiana na tukasikilizana. Hapo tutapata mafanikio. Kwa hiyo timu yetu imefanya badiliko hilo la kwanza la kuhakikisha Simba tunakuwa nguvu moja. Tumekusanya watu wetu wote, tumekusanya kila silaha, tumemkusanya kila mwana Simba, tunachukua kila ushauri wa kila mwana Simba, tunaufanyia kazi kwa pamoja ili tupate mafanikio, kwa sababu kila mtu ana mchango wake na kila mtu ana ubora wake wa kuisaidia taasisi kufanya maendeleo. Kwa hiyo tumewahusisha wanasimba wote kuhakikisha ya kwamba tunapiga hatua na mnyama anarejesha heshima yake. Lakini badiliko la pili ambalo limefanyika kuhakikisha mnyama anafanya vizuri ni kuboresha eneo la utawala. Hapo tumefanya babu kubwa kweli kweli. Mohamed Dewji amerejea kwenye nafasi ya uwenyekiti wa bodi ya kurugenzi. Kwa hiyo hivi sasa anafuatilia jambo macho kwa macho kuhakikisha kwamba mnyama anarejea kwenye heshima yake. Na badiliko la tatu ambalo limefanyika ni kuondoa wachezaji wote ambao wasingeweza kutusaidia na kuleta wachezaji wapya ambao watakuja kutupa mafanikio makubwa ndani ya timu yetu. Kwenye hili eneo imefanyika msasa wa maana, na nyie mmeona wale wote ambao tulikuwa na mashaka mashaka na ubora wao tukawagonga thank you, na baada hapo bila kuangalia jina, bila kuangalia historia, ili mradi tumejiridhisha kwamba huwezi kutusaidia tena, tukawaswaga na tukaleta mashine nyingine mpya za moto zinazokuja kufanya kazi Msimbazi. Ndugu zanguni wana Simba, kazi yetu sisi ni kuwasaidia wachezaji wetu waweze kutimiza malengo yetu na hatimaye mnyama aweze kupata mafanikio makubwa msimu huu. Imani yangu na imani ya kila mwana Simba, msimu huu ni msimu wa Simba Sports Club. Sioni timu yoyote ikija kuisumbua Simba msimu huu, na ndio maana tunasema msimu huu ubaya. Asanteni sana wana Makumbusho, nasubiri tuje tuzindue rasmi tawi letu hili, tufanye sherehe kubwa vibaya mno hapa, tule ubwabwa, watu wana Simba. Asante.